Haleluya, mtu wa Mungu. Ni tofauti na hali ilivyo duniani, tofauti na matangazo mengine na namna zingine zidhaniwazo zisemwazo. Mungu ndivyo anavyosaidia watu. Sisi tunakwenda kufanya mkusanyiko na kongamano ambalo kupona kwako, kupona ugonjwa, imani ya kupona ugonjwa, imani ya kupona ugonjwa ni kwa kumtazama mwingine. Yaani sehemu kubwa ya watakaoshiriki kongamano hili, sehemu kubwa, ndio maana tumeliita la kifamilia. Tumetumia kwa sehemu kubwa, hatujatumia nguvu kubwa kualika watu wengi, ila tunajua wako waliokusudiwa na Mungu ambaye anatamani. Unajua, tumekuwa familia si kwa sababu tumezaliwa ukoo mmoja, sio kwa sababu tumetokea dini moja. Tumekuwa familia kwa sababu tumekuwa na moyo mmoja, mwelekeo mmoja. Wote tunaongozwa na kuongozeka, tunapangwa na kupangika. Zile namna za kupangwa na kupangika zimefanya tuwe na muonekano na matokeo ya aina moja. Hivyo nikwambie, ni kongamano la kubadilika kwa kumtazama mwingine. Yaani sehemu kubwa utakaokuwa unawaona washiriki wa kongamano hili ni waliokuwa wamekwama kwa namna moja ama nyingine. Na nikujulishe tu, wako vijana wamekwama tu visa kutoka nchi za mbali, mabara ya mbali kama vile Marekani, lakini pata habari hata moja kaweza kupata visa toka Marekani. Ni Mkongo lakini yuko Marekani na ni mfuatiliaji mzuri wa habari za kikosi kazi, maisha ya kikosi kazi, na yeye mwenyewe ana ushuhuda. Yaani moja ya kitu kilichomleta toka Marekani kuja Tanzania ni kutoa ushuhuda. Wako vijana ambao wako Marekani wanafanya kazi, wameponywa magonjwa kwa namna ambayo unawana wao wengine wamepigana sana watafute hata visa, ikiwezekana waje na wenyewe wakionekana tu kwa sura, mwingine ujue Mungu anaweza kuponya hivi, Mungu anaweza kubadilisha hivi, Mungu anaweza kumsafisha mtu hivi. Vijana ambao walikuwa wakijichua, mimi sikujua, wengine sisi tumekulia humu hizi zinazoitwa elimu, wengine kuto kusoma hatukuvijua vingi, kumbe ni ugonjwa wa sehemu kubwa vijana wa kiume, sehemu kubwa vijana ambao utawaona utakuta kumbe tu wenye digrii zao na waliofika form 4, sehemu kubwa shida yao kubwa unayosikia kile unayosikia ni kujichua. Basi wengi utakao kuwa unaona, utakuwa unaona hata sura zao zinaonyesha hawa haiwezekani, hawa kujichua haiwezekani, wameacha, ni wamepona. Mabinti waliokuwa malaya na wengine walikuwa wanafikiria kuwa majambazi, binti anafikiria kuwa majambazi, malaya wa kujiuza kwenye maeneo haya wanao kama binti usiku uchi yani kule kuwaona kongamano la kubadilika, imani kupanda kuhusiana na kwamba inawezekana, yani kongamano la kuwezekana yaliyowezekana, kuwezekana yaliyowezekana. Yani wewe mwenyewe utakuwa unasema kwa kumuona huyu hivi, huyu kwa kumuona hivi, huyu kwa kumuona hivi, mimi na mimi nawezekana. Na yani tunaweza tusiwe na namna nyingi za kukuhubiria inawezekana na kurudia sana ilivyowezekana, lakini kwa kuwatazama wengi ambao imewezekana utajua inawezekana. Ni kongamano la kutazamana. Yaani tunachosema, hata wengine wanasema tunafuatilia kwenye mtandao, iwe tu kama vile watoto wangu akina Zawadi wako Australia kule, ni mbali, gharama ni kubwa, na kazi kaanza juzi juzi.
Nazo kaanza baada ya kuchochewa sana kwamba sisi kikosi kazi, kufanya kazi ni lazima. Umeolewa mume mkali, kufanya kazi ni lazima. Utatafuta tu mbinu nzuri ambayo hata yeye mwenyewe atasema, kumbe huu ukoro ni wa kwamba mke wangu asifanye kazi. Sikupiga tu hesabu vizuri. Sio unaanza kwa vurugu. Kuna namna ambavyo huwa tunaelekeza huko kwa wazazi, wanasema sisi tunajitosheleza, mtoto wetu usifanye kazi yoyote. Sisi kikosi kazi lazima ufanye kazi, lazima. Mimi na katoto kadogo kaokovu, pamoja na mengine mengi, nimekuta tu mama yake naye amekatengenezea mazingira ambayo unasikia tu na mimi na hela yangu. Kadogo kana miaka 10, kanafanya kanauza vya kuuza, wamepangana mama yake. Baadaye nikaona kanaendelea vizuri, nikasema hii ni nzuri sana hii, kesho na kesho kutwa mimi nipo mimi sipo, kanyewe kataweza kuishi. Sisi kufanya kazi ni lazima. Kwa hiyo ni lazima, haina ni Roho Mtakatifu, si kazi zote Roho ameamuru tuzifanye. Hatungojei ipi ambayo Roho ametaka tufanye. Sisi kila kazi njema alimadamu itazalisha na itakufanya ujitegemee. Sisi tunapiga kazi karundi konyoka, kufa na kupona. Ndio maana sehemu kubwa ya wanao watakaoshuhudia kubadilika ni watu ambao walikuwa hawana uwezo wa kula mlo wa kueleweka, kwa sababu wanangojea muujiza Mungu ashushe toka mbinguni. Sisi hatusubiri Mungu ashushe. Maombi tunaomba sana, ibada tunafanya sana, kazi tunapiga sana sana, na tunasimamiana sana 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 na kukaguana sana maendeleo ya kila kitu. Lakini hasa nikujulishe tu kwamba hili ni kongamano la kubadilika kwa kutazamana. Yaani hata usiposikia mahubiri yoyote, utakaowatazama tu utaona na mimi inawezekana. Kwa hiyo wale wa kwenye mitandao kwa kweli mnapata nusu sana, kwa sababu nyie mnaona inapoishia kamera, lakini nje na vipindi hakuna unachoona. Ibada zenyewe mara nyingi tunaanza kurusha saa 8 mchana au saa 9, saa 8, saa 8 kwenda juu. Lakini wakati ibada inaanza saa 5 tunaanza maombi hapo na maelezo kadha wa kadha. Najua wako kama vile mtoto wangu Zawadi angetamani aone hapo, na huenda tukaonyesha walau kidogo pale, alafu baadaye tukaendelea na maombi, ndipo tutaendelea tena kule mbele kuanzia saa 8 kwa ajili ya moja ya watu ambao wameonyesha moyo. Unajua moyo sio ile kitendo cha nataka nione kila kitu, lakini pia unagharamika kiasi gani kuhakikisha uone kila kitu, kwa sababu hiyo mitandao inagharimu fedha nyingi sana kwa gharama za uendeshaji. Acha vifaa tunavyotumia, gharama tu za uendeshaji inagharimu pesa nyingi sana. Sasa tu nataka muonyeshe furu, muonyeshe muda wote, na unamwamini Mungu tu. Pengine ka 1000 unakopata, 5,000 unayopata ni kadogo aka. Usiye mwaminifu kwa dogo, huwezi kuwa mwaminifu kwa kubwa. Lakini pia tunawapa hongera tu, hata hamtoi chochote, hamfanyi chochote, hata tu kwa MB mnazoweka kwenye simu zenu na kutazama yale mahubiri, kwa kweli si haba, zile ibada si haba, si haba, ni uaminifu kwa dogo. Unakuwa mwaminifu kwa nafsi yako mwenyewe. Sasa nikujulishe kwamba chonde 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 ulio na uwezo wa kufika, imani yako itakuwa kubwa sana sana, imani yako itaongezeka sana. Lakini pia angalizo, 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 angalizo. Ndio maana awamu hii hatujatumia nguvu kubwa sana kualika yoyote yule. Hatutaki mtu unayekuja kututazama tu usoni, hususan wakati wa kuomba, hususan wakati wa kuomba. Sisi kikosi kazi ni makongamano yetu na ibada zetu. Jambo la kwanza linalochukua nguvu kubwa na muda mwingi ni kuomba, ni kuomba. Hata kama unataka tutoe ushuhuda wa maisha yetu, kinachotafsiri zaidi ushuhuda ni maombi tunayoomba muda mrefu. Saa ya kuomba tunaomba, napokuambia tunaanza ibada saa 5, tunaanza kurusha ibada saa 8, saa 9, maana yake huu muda wote sio unajifikia, ndo tumefungua ibada, ndo tunafungua ibada. Inatuchukua karibu masaa 3 au zaidi, mawili matatu au zaidi ya kuomba. Hapo tunataka kila aliyeshiriki, hujawahi kuomba, uzuri imani ni kuiga.
Kulingana na Ebrania sura ya 13 mstari wa 7 nasema, wakumbukeni walioongoza, waliowaambia neno la Mungu, igeni imani yao. Kwa sisi imani ni kuiga. Kwa wengine wanavyokimbia kimbia na kuomba, tutataka uje uliye tayari kuomba, hata kama hujazoea kuomba kwa kutembea, hujazoea kuomba kwa kukimbia, hujazoea kuomba kwa muda mrefu. My dear, saa ya kuomba hatuhitaji ukae unatutazama hivi utafikiri unaturoga. Heri usije ndugu, kwenye mitandao hukumo, kwenye mitandao hukumo. Jambo la kwanza hilo, jambo la kwanza, jambo la kwanza, jambo la hatuhitaji. Ndio maana hatuhitaji askofu, mtume, mchungaji wakuja tunashikashika tumbo tu. Tunataka wanafunzi tu wanaotaka apate imani ya sisi. Hatuna maombezi, ibada yetu tunafanya kongamano inaanza 24 rasmi, lakini tangu leo hivi, tangu hivi ninavyoongea tarehe 21 watu wameshaanza na tumeshaanza kwa sehemu kubwa, na ibada kamili zinaweza zikaanza hata kabla ya tarehe 24 kwa sababu ya wengi wanakuwa wamefika na wanachohitaji ni ibada. Kwa hiyo tarehe 24 mpaka tarehe 3, hizo siku zote zote hizo ni kuandae tu, ni kuandae. Ni siku ambazo hatuna maombezi yoyote, hatuna maombezi yoyote, hatuombeaji yoyote, ila kwa kuwaona tu watu na kwa maombi yale, maombi ambayo na wewe utashiriki kuimba kwa nguvu. My dear, tunaimba kwa nguvu, hiyo naita kurudisha heshima na utukufu. Tunaimba kana kwamba sio mbarikiwa yule unayemjua, sio yule anayeitwa mheshimiwa alikotoka, sio yule anayeitwa mwanajeshi alikotoka. Sisi mwanajeshi wamo, maaskari wamo, kila mtu mwenye nafasi walio kwenye maeneo mengi, ila ukija hapa wanajeshi wake huko, waaskari wake huko, kazi yake anayofanya huko, duka lake huko, utajiri wake huko. Hapa ile heshima aliyopata kwa Mungu ambayo watu wanamheshimu kwa sababu ya ibada, kwa sababu ya wokovu, kwa sababu ya mahubiri, ile ndo tunataka aimwage, ajishushe huko, ndo kurudisha heshima na utukufu. Sio kusema heshima na utukufu upokee wewe Bwana. Kile kitendo cha kujitoa mbele zake, ukiomba una mate kamasi, kama ni kuruka ni kutembea, ukiimba ni kuruka, kutembea, kuimba kwa nguvu, kuomba kwa nguvu, kama ni kusikiliza penye ameni unasema ameni kwa nguvu. Huko ndio kurudisha heshima, kujifanya huwezi, huna kitu, na ya Mungu ndiye anayestahili. Lakini wakati huko mitaani uliheshimika sana, ulionekana wa maana sana, lakini mbele za Mungu, mbele tukiwa kwenye ibada, hatuna tena namna ya kujionyesha ni wa maana sana. Hivyo jitahidi sana, jitahidi sana, jitahidi sana uwepo, hususan uliye ndani ya Tanzania, lakini pia uliye jirani hapa Kenya, uliye Kongo, uliye Zambia. Swala tu ni utakula nini, utalala wapi. Cha kwanza pa kulala pana option mbili. Chakula pa kulala pana option mbili. Option ya kwanza, unaweza ukala na kulala hapa hapa kambini, hapa hapa kanisani, lakini unachoweza kukikuta pengine ni mkeka. Ukitaka godoro kanunue wewe, tunaruhusu kununua magodoro madogo madogo. Hiyo utaondoka nalo sawa, hiyo utaliacha, utalikuta siku nyingine sawa. Tunaruhusu tugodoro tudogo dogo, unaweza kununua ukawa unajitandikia. Asubuhi unaamka vizuri, unakapanga mahali pana store tu nzuri, unakapanga mahali ako kagodoro na chakula unaweza ukawa unakula hapa hapa, ama unaweza ukawa unalala hoteli na unakula hoteli. Ukila hapa ukalala hapa, kulala tu ndio bure, mikeka utaikuta ya bure, pa kulala pa bure, ila chakula lazima utoe kuanzia shilingi 20,000 kwenda juu, kuanzia 20,000 kwenda juu. Chakula lazima, sio hususan mgeni ambaye hauko kikosi kazi, ambaye hauko kikosi kazi lazima. Hatutaki wanaokuja kula chakula tu hana mpango wa kubadilika chochote, anachoangalia tu kwamba hapa pana chakula cha bure. Wameshatujia wengi, akwambia yani mimi nabarikiwa kwenda kwa maana analeta na familia nzima.
Familia nzima, watoto, mke, wote wamekuja tu kula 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 chakula tu, hawana mpango na kubadilika. Sisi shida kubwa sio mpango wa mtu awe kikosi kazi, mpango wa imani yake ipande. Kama ni magonjwa, ameshaombewa kwa mitume, ameshapakwa mafuta, ameshapakwa maji, ameshatabiriwa utajiri, ameshatabiriwa mafanikio, cheo, ameona kule kalishwa hewa. Hapa ni suala la kupewa kanuni ya kupona jumla, kanuni ya kupona jumla, kanuni ya kufanikiwa jumla. Havishuki toka mbinguni, tunafanikiwa, si Mungu anayeleta wala sio watu wanaoguswa. Hatufanikiwi kwa watu wa mitume, manabii, wahubiri wenu washa Mungu fungua milango, watu wamletee msaada mtu huyu. Sisi tunasema Mungu, kama kuna watu wanaompa huyu msaada, funga milango hiyo kabisa. Sisi hatuamini kupewa misaada kusema Mungu ameshusha, Mungu amenibariki. Sisi tunaamini kupiga kazi, kujua kazi ya kufanya na jinsi ya kuifanya na kufanya kwa nguvu. Huko ndo tunakojua ndiko kuliko na mafanikio ya kweli, ya kweli, ya kweli. Na tunafanikiwa kweli, tunafanikiwa kweli kweli. Ndo tunasomewa sheria zote na wasomi. Yaani ukionekana ni mtu wa haki na unafanya sana kazi, basi sheria zote unasomewa zinazoonyesha, zile zinazolenga kukukwamisha na kukuzuia. Lakini bado hata tukikwama kupata wingi wa mali na utajiri, lakini bado kile kiasi cha kuendesha maisha yetu bila kuomba msaada kwa mtu, kile tunakiweza. Hivyo kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu, Mungu akuwezeshe uliyeko ndani ya Tanzania, uliyeko jirani, unaweza ukafika kwanza tarehe 24, tarehe yoyote, siku yoyote unayeweza kwanza tangu siku ya kwanza mpaka mwisho. Baraka yako pita kwa kubwa sana, kubwa kubwa, mpendwa, kubwa. Kila kitakachoendelea, ziwe nyimbo zitajaza moyo, zitakujaza. Ni nyimbo, ni nyimbo. Kama hujawahi kukutana na pambio moja inaimbwa saa 1:30, utakutana nayo hapa. Zinaimbwaga pambio moja saa 1:30, masaa 2, masaa 3, pambio moja tena ya haraka. Mnacheza, mnaishia tu huko, mtaomba, yuko kuimba tu, bado kuomba. Kama ni mahubiri yanaweza kuhubiriwa masaa 6 bila kituo, mtu mmoja amesimama au wawili bila kituo. Kwa ibada hizo kimoja tu kina uwezo wa kutosheleza kila kitu. Kama tulichofuata ni imani kuhusu Mungu ijenge ndani yako. Ni kweli nafanya kipuzi puzi, ni kipuzi puzi, lakini maisha na taarifa utakazosikia na watu utakaowaona, utaona hiki wanachokifanya kama kimetokeza maisha haya, basi sio cha kipuzi vyovyote. Lakini kwambia ni kongamano la kubadilika la kifamilia. Tunakuja, kila mtu anakuja kuonyesha alijifunza nini, kimetokea nini, aliwahi sikia somo gani, lilienda kufanya nini. Sisi kwetu masomo sio utamu mhubiri anapohubiri, wala ni kile kitendo cha kwamba ukienda linaenda kukusaidia vipi maarifa, linaenda kukusaidia vipi uwezo wa kuweza kuishi na kuyaweza uliokuwa huwezi. Hapo ndo utasikia story. Muda tu hautatosha, hautatosha. Ndio maana kuna wakati tutafanya ibada mwaka mzima, watakula nini? Sisi tutakuwa tunazalisha hapo hapo. Tunapiga kazi ndugu, na tumekusudia kupiga kazi, usipime. Sisi tunapiga kazi, hatuamini miujiza. Miujiza sisi tunataka sisi kuwa muujiza sisi. Yaani ukiangalia mikono naona huu mkono si mkono wa kawaida, ni muujiza. Macho, kila kitu kiwe miujiza. Ndipo baadaye tutaona shida na tatizo kufanya miujiza huko kwingine, kwa sababu miili yetu, muonekano wetu, maneno yetu, hisia zetu, kila kitu kinachoonekana ndani kwenye miili yetu ni muujiza. Muda hautoshi, mtu wa Mungu, muda hautoshi. Ni Mbeya, ni Mbeya, Mbeya nyuma ya nane nane Isyesye, Mbeya mjini, ndipo lipo kambi kuu ya Kikosi Kazi. Fuatilia vizuri uone picha, mazingira yalivyo. Fuatilia vizuri kila clip, ni Mbeya, na utakaye Unataka kuhusika kwa namna yote, aidha unakuja unataka utanguliza pesa yako na usajili wako kwamba mimi ni fulani, niko sehemu fulani, pesa yangu hiyo hapo, itume kwa namba 0769 01 51 64, 0769 01 51 64, inasoma Salome Mwampeta, au 0655 43 66 03, 0655 43 66 03, zote inasoma Salome Mwampeta. Hakuna nyingine tuliyosajili ya Mbarikiwa Mwakipesile au Kikosi Kazi, ni kwa sababu matumizi huwa yanahama kirahisi, watu wanaanza kuzitumia tofauti na malengo yaliyolengwa. Kwa hiyo naamini uliyekusudiwa umeelewa. Hatujasema waje tu wa Kikosi Kazi peke yake, hata wewe ambaye sio kikosi, uje uone wengine wamestawi vipi, wamepona vipi ugonjwa, wamepona vipi. Nilikuwa namwangalia binti moja yuko Longido kule, wapi Longido, wapi Monduli kwa Lowassa kule Monduli, alikuwa kama mzee, Juzi hapa namuona kule karudi kama binti. Yuko mwanamke mmoja Dar es Salaam pale, alikuwa amekongoloka kwa magonjwa miaka mingi zaidi ya 60, amekongoloka kwa magonjwa. Leo hii nimekwenda pale namuona juzi hapa, namuona kamerudi, utafikiri kabinti mahali fulani. Nasema aisee, kweli akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, ujana wako ukarejezwa kama tai, akutia taji ya fadhili na rehema. Hiyo ni Zaburi 103 mstari wa 3. Muda hauwezi kutosha. Uliyekusudiwa, itakuwa imani yako imeinuka sana na hamasa yako imeongezeka sana kwa habari ya kuhudhuria kongamano hili. Masharti na vigezo kuzingatiwa. Njoo na anwani ya kueleweka ya mahali ulikotoka. Tukitaka kuconfirm tusione ujanja.